Pasina shaka buheri wa afya ukiwa unaendelea kuitazama Azam TV, ni kualike katika Mshike Mshike Viwanjani ambapo utakuwa nami Akida Kilango, na miongoni mwa yale utakayoyafahamu katika Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo ni pamoja na klabu ya soka ya Simba imetamba kwamba inaelekeza sasa nguvu zake zote katika ligi kuu ya NBC, ni mara baada ya kutinga katika hatua inayofuata ya robo fainali katika kombe la shirikisho barani Afrika. Lakini pia wana lambalamba Azam FC na Young Africans waendelea kutambiana kuelekea katika dabi ya Dar es Salaam itakayopigwa Jumatano hii na kukujia mubashara kupitia hapa hapa Azam TV. Lakini Coastal Union nao wajiwinda kuelekea mchezo wao wa ligi kuu ya NBC dhidi ya Simba Sports Club. Na katika mchezo wa ligi kuu soka ya NBC uliopigwa siku ya leo, Benjamin Asukile ameiongoza Tanzania Prisons kuichapa Dodoma Jiji. Tupate mapumziko mafupi, nitarejea mara baada ya muda mfupi kukufahamisha kwa undani yale ambayo yamejiri siku ya leo. Asante kwa kuendelea kuitazama Azam TV, na sasa umefika wasaa kuweza kuifahamu yale ambayo yamejiri katika Mshike Mshike Viwanjani siku ya leo, ukiwa nami Akida Kilango. Klabu ya soka ya Simba imewashukuru mashabiki wao kwa kujitokeza kwa wingi katika mchezo wa kombe la shirikisho barani Afrika dhidi ya US Gendarmerie ya Niger, ambapo imefuzu hatua ya robo fainali kwa kuwachapa kwa mabao 4-0 wapinzani wao. Mchezo huo ulianza majira ya saa 4 usiku, muda ambao haujazoeleka kwa mashabiki wa Tanzania, lakini wanasimba walifurika kwa wingi na kutoa hamasa kubwa kwa kama mashabiki kwa wachezaji wanaounda kikosi hicho.
Nitumie nafasi hii ama fursa hii kuwashukuru mashabiki wa Simba Sports Club, kuwashukuru mashabiki wa mpira wa miguu Tanzania ambao usiku wa jana, usiku wa kuamkia leo, walichagua kuacha kila kitu muhimu katika maisha yao na kuamua kuifuata Simba. Si jambo dogo hata kidogo. Wangebaki nyumbani, nani angewafuata? Nani angewalazimisha? Lakini kwa mapenzi yao wakayaacha majumba yao, wakaja Benjamin Mkapa, wakaja kuungana na Simba wenzao kuja kutafuta mshindi. Niseme tu kwamba jana mashabiki wa Simba wametuheshimisha kweli kweli, wameonyesha kwamba wao ni watu wenye thamani sana, ni watu ambao wanafahamu maana halisi ya mpira wa miguu. Muda ulikuwa ni mgeni kucheza mpira, hatuna uzoefu na muda huo, majira ya saa 4 usiku, lakini wakasema hapana, pamoja na yote ambayo watu wanahofia, lakini sisi wacha twende Benjamin Mkapa Twende uwanjani tukashangilia timu yetu. Na baada ya kuingia uwanjani hawakukaa kinyonge, wakashangilia mwanzo mwisho, wakazomea mwanzo mwisho, wakatia vibe mwanzo mwisho, na mwisho wa siku kelele zao zikazaa matunda, mnyama akapata ushindi, ushindi mnono, ushindi mzuri, magoli 4-0 kwenye michuano ya kombe la shirikisho Afrika. Si jambo dogo hata kidogo. Tunawashukuru sana mashabiki wetu, lakini kwa upekee kabisa tunawashukuru wachezaji wa klabu ya Simba. Jana wamejitoa pakubwa, wamevuja jasho, wamevuja kweli kweli kuhakikisha kwamba mnyama anavuna alama tatu, mnyama anakwenda robo finali. Hakika kizazi na kizazi kitawakumbuka nyota hawa wa Simba kwa wakati huu.
Wakati huo huo, Ahmed Ally ametangaza kwamba sherehe za kushangilia kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika zinaisha rasmi leo saa 6 kamili usiku, na baada ya hapo nguvu zote wanazielekeza katika ligi kuu ya NBC, wakianzia na mchezo wa Alhamisi hii watakapokipiga dhidi ya wagosi wa Kaya Coastal Union.
Ifikapo leo Jumatatu saa 6 kamili usiku ndio tutaacha rasmi sherehe za kumfunga Gendarmerie. Kwa hivi sasa bado tunaendelea na sherehe za kumfunga Gendarmerie. Si jambo dogo, goli 4 nyingi brother. Kwa hiyo lazima tupate muda mwingi wa kushangilia. Kwa hiyo tumeanza kushangilia jana Jumapili saa 6 usiku, sherehe itaenda mpaka leo Jumatatu saa 6 usiku. Ikifika saa 6 na dakika 1 tunafunga rasmi ukurasa wa sherehe za Gendarmerie, tunafungua sasa ukurasa wa ligi kuu ya NBC. Na tukifungua ukurasa wa NBC tunamuona Coastal Union. Coast huyu alitunyima ushindi mechi iliyopita, akatulazimisha sare mechi iliyopita. Tunakutana naye nyumbani kwao Mkwakwani Tanga. Ni mchezo mgumu, mgumu sana. Coastal wamepitia mawimbi fulani magumu hapa, lakini wamekaa vizuri, wamemrejesha kocha wao, kocha anayejua Tanzania, kocha anaojua mpira wa Tanzania, kocha anaowajua wachezaji wa Kitanzania, kocha anayefahamu ligi ya Tanzania, kocha Pep Guardiola Juma Mgunda. Niseme tu kwamba anakwenda kuongeza kitu ndani ya timu yake, anakwenda kubadilisha kitu ndani ya timu yake, na hicho kitu kinaweza kikatusumbua Simba, lakini hakuna namna. Sisi ni Simba, moto ambao tumemwashia Gendarmerie na kwenda kumwashia vile vile Coastal Union. Hatuna huruma sasa hivi. Gauge ni ile ile, awe mkubwa awe mdogo, kwa sababu dharau zimezidi, spidi ni ile ile. Lakini kama haitoshi, tumefika kwenye miezi ya maamuzi. Hii ni Aprili, Mei, June, ligi inakwisha. Kwa hiyo hakuna tena muda wa kucheka na kima, ni muda wa kutafuta matokeo kwenye kila mchezo.
Baada ya mchezo wa Simba na US Gendarmerie kumalizika jana katika uwanja wa Benjamin Mkapa, mashabiki wengi wa Simba walilizunguka gari lililowabeba wachezaji wa Gendarmerie wakilimba jina la Adebayo wakimkaribisha Tanzania katika klabu yao. Meneja wa habari na mawasiliano wa Simba amezungumzia uwezekano wa Adebayo kujiunga na Simba.
Tayari Adebayo alishaonyesha interest ya kuipenda Simba, kuja Simba, na Simba ilishaonyesha interest ya kuwa na mtu kama yeye, lakini changamoto iliyopo ni kwamba bado ana mkataba na timu yake huko Ulaya. Kwa hiyo kuna kaugumu hapa kidogo. Kama angekuwa ni mchezaji moja kwa moja wa Gendarmerie, ningekwambia hii leo kwamba moja kwa moja tunamchukua, kwa sababu hali za kimaisha Gendarmerie na Simba ni tofauti sana. Simba tuko juu juu sana. Kwa hiyo Adebayo angependa kuja kwenye klabu ambayo iko juu sana kimaisha. Kwa hiyo kwa kuwa ni mchezaji ambaye ana mkataba na timu nyingine ya Ulaya, pale yupo kwa mkopo, mchakato wake unaweza kuwa muda mrefu, unaweza kuwa mrefu kidogo, lakini kama Simba kwa kuwa ni mchezaji mzuri, ana uwezo mzuri, ana potential, bado ni kijana mdogo, tayari ana experience ya mpira wa Afrika, tutajaribu kuzungumza naye.
Na mashabiki wa Simba wametamba kwamba msimu huu wa ligi kuu ya NBC, kumradhi, kwamba mashindano ya CAF timu yao itafika katika hatua ya nusu fainali au fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika.
Makundi unakwenda robo finali. Target ya kwanza tumefanikiwa, tumekwenda robo finali. Sasa tuwasubiri ndio ipangwe kesho, tukutane na huyu ambaye watakatupangia kwenye robo finali kwenda nusu finali. Malengo yetu sisi kama tawi wekundu wa Terminal hatuna kazi mbovu, tunajulikana, tupo tayari, tunamsubiri yeyote aletwe, yeyote aletwe.
Sio robo fainali tu kwa Simba hii, kule tutatoa draw, hapa ukija utoki. Yaani kwenye swala la kimataifa sisi tunaangaliaga kwa jicho la mbali sana. Simba hii naiona mbali sana sana, sio nusu fainali tu, hata fainali ikiwezekana, na kombe linakuja hapa hapa nyumbani. Ndugu zetu hawa upande wa pili, sisi tunawapa fursa. Yupo blaza yangu pale, kazi yake ni kupokea tu. Mimi nikija namzalilisha, yeye atapokea, mimi nitazalilisha. Kazi yetu sisi ni ushindi tu. Simba! Simba!
Ina maana kama wangekuwa na utulivu, tumekosa goli 5. Kwa hiyo wale walikuwa nakula 9. Na hii ni salamu kwa wote watakaokuja hapa. Kila akija hapa kwa Mkapa atoki mtu, tunamlamba. Kwa hiyo sisi kama Simba tunasema shughuli inaendelea.
Makombe ya ndani tushachoka, tunataka ya nje sasa hivi. Ili la kwetu, la ndani tumwachia Yanga, si la kwetu liko pale nje. Huku ndani tushachukua sana mjomba, tunataka tuweke rekodi nyingine. Hii ni yani rekodi nyingine tena, mwanzo mwisho tunafika fainali.
Wakati Simba wakifurahia kutinga robo fainali ya kombe la shirikisho barani Afrika, huko mkoani Tanga kikosi cha timu ya Coastal Union Wagosi wa Kaya kimeendelea na mazoezi kujiandaa kumkabili mnyama Alhamisi hii katika uwanja wa CCM Mkwakwani Tanga. Kocha mkuu wa Coastal Union Juma Mgunda na mshambuliaji Haji Ugando wamezungumzia maandalizi yanayoendelea kuelekea katika mchezo huo.
Vizuri na matayarisho yetu dhidi ya mchezo wetu na Simba siku ya Alhamisi. Kwa hiyo kwa ujumla kwamba mazoezi yanakwenda vizuri na vijana wako vizuri. Tunajiandaa kucheza mechi ngumu kwa sababu tunacheza na bingwa mtetezi, mwakilishi wa nchi. Kwa hiyo naamini kabisa ni mechi ambayo itakuwa na ushindani mkubwa. Kwa hiyo tahadhari zote za kucheza na timu kama hiyo tutazichukua. Au kwa ujumla wake hali ya wachezaji iko vizuri kwa sababu unajua mchezo wetu mchezo wa mpira, kwa hiyo ni mchezo ambao unagusana. Kwa hizi injuries ndogo ndogo hazikosekani, lakini kwa ujumla wake vijana wako vizuri na tunaendelea kufanya mazoezi kama unavyoona hapo nyuma. Kwa hiyo kikubwa ni kwamba mtu ambaye anaweza naona kwenye listi yangu hata kuwepo ni Malima, Muhsin Malima, ambaye kwa kweli jana alikuwa amepata malaria, kwa hiyo yuko kwenye matibabu. Kwa hiyo uwezekano wa kurecover katika hizi siku mbili tatu kwa hii mechi hiyo utakuwa ni mdogo, lakini the rest kama unavyoona wote wako hapa. Kubwa ni kwamba ni kuendelea kukumbushana na kuelekezana, kwa sababu tunajua mechi hiyo ni muhimu kwetu sisi. Haijalishi kwamba tunacheza na nani, lakini umuhimu ile mechi yenyewe na zile alama za ule mchezo ndizo muhimu ambavyo tunajaribu kujiandaa vizuri na kuhakikisha kwamba mwisho wa yote tunafanya vizuri na kupata matokeo yaliyokuwa mazuri.
Wachezaji wenzangu wako sawa, wako pamoja, tunajituma bila mimi hata kuwaambia kitu, lakini wanajua nini ambacho kimewaleta Coast, nini ambacho kinahitajika ndani ya mechi inayofuata na zinazofuata.
Kwa katika mechi hii, kabla ya kuambia chochote, wenyewe wanajua cha kufanya, watakuja kwa hali na mali na sisi hatuwezi kuwaangusha. Wapinzani wetu wako vizuri na tunawaheshimu, lakini uzuri wao sio sababu ya sisi kutokufanya vizuri dhidi yao.
Taarifa hiyo kutoka katika klabu ya Coastal Union inatupa nafasi ya kuvuta pumzi. Nitarejea mara baada ya muda mfupi. Ikiwa kwanza unajiunga nami, kipindi hewani ni makala ya Mshike Mshike Viwanjani, ukiwa nami Akida Kilango. Mkuu wa idara ya habari na mawasiliano wa Azam FC Thabit Zakaria amesema wapo tayari kwa mchezo wao wa Jumatano dhidi ya Yanga na hawana hofu yoyote ya kucheza nao, ingawa amekiri msimu huu wapo katika hali nzuri zaidi.
Wanaongoza ligi wao, wafungaji bora wenye ligi wanao wao. Kwa hiyo wana timu nzuri, wana kipindi kizuri. Lakini huu ni mchezo mwingine ambao unaandaliwa kwa namna nyingine, mbinu nyingine na ari inakuwa nyingine. Tutaona uwanjani. Hakuna tahadhari na wala si hatujai kuingia kwenye mechi yoyote kwa kutegemea tupate sare au tupoteze. Ikitokea uwanjani umepoteza ndio mpira unavyokuwa, lakini hatuwezi kubeba tahadhari kichwani kwa sababu ya hii mechi. Tahadhari huwa inakuwa hivi: mnacheza mechi za mtoano, mechi ya kwanza umeshinda 1-0. Kwa hiyo unakwenda kwenye tahadhari wale wasije kupata 1-0. Ndio tahadhari unaweza, lakini sio mechi ya ligi. Ya ligi tahadhari ya nini? Ligi inaenda kashambulia, pata ushindi, ukifungwa basi. Kwa hiyo sisi tutakwenda hivyo kwenda kucheza mchezo bila tahadhari yoyote na tutajua kitakachotokea uwanjani.
Wadau wa soka pamoja na mashabiki wa Azam FC wamesema mchezo wa Jumatano kati ya Azam FC na Yanga utakuwa na ushindani mkubwa na timu itakayofanya maandalizi mazuri ndio itakayoibuka na ushindi.
Ya Azam FC itahakikisha inapata matokeo. Ingawa mpira una matokeo matatu, lakini kwa jinsi timu ilivyojipanga 100% itafanya matokeo mazuri. Na kwa upande wetu sisi tutahakikisha kwamba wale wote wataokuja pale Chamazi, Azam Complex wataweza kupata bidhaa za Said Salim Bakhresa, na kwa pale nje tuna duka letu kubwa kabisa lina hizo bidhaa.
E bwana, kwanza ile bonge la game, lakini mimi mwenyewe naitwa Mbwiga Mbuguke Mkolo wa Nyani Kibwa Mkia Tema Mate kushoto fikia kulia, fundi wa mpira. Nasemaje kama nimeoga bamia, lakini kwa wewe mpenzi wa soka wa Dar es Salaam na Tanzania nzima, basi wewe usikose hiyo mechi, kwa sababu kama sisi Wazalamu tunasema kesho tunalalia pamoja. E bwana, hiyo siku ya siku mwali analawa. Kwa hiyo dinzeru dipa difififi dipa, njoo pale Azam upate burudani, burudani safi, hali ya hewa safi kabisa, na majukwaa pale kokote utakapokaa unapata hali ya hewa mwanana, hasa kutokana na mwezi mtukufu wa Ramadhani. Sasa unamsusiaje shamba nguruwe?
Haki Azam nao mechi ya kwanza walipoteza. Safari hii watakuja kivingine. Kuja kwa vingine kwao watataka walipize kisasi kwa Yanga. Kulipiza kisasi kwa Yanga, Yanga nao watakuja wanataka waendeleze ushindi waliopata raundi ya kwanza.
Mechi mapema, Prince Dube yupo na naombea mashabiki tutakuwa kwa wingi siku hiyo ya Chamazi, na uhakika Yanga anakufa goli 3-0 na uhakika na hiyo.
Timu ya Tanzania Prisons wa Jelajela imeibuka na ushindi wa mabao 3-2 dhidi ya Dodoma Jiji katika mchezo wa ligi kuu ya NBC uliochezwa leo katika uwanja wa Sokoine jijini Mbeya. Magoli ya Prisons yamefungwa na Jumanne Elfadhili na Benjamin Asukile aliyepachika mawili, huku Dodoma Jiji mabao yao yakifungwa na Anwari Jabiri pamoja na Salim Hoza.
Ligi ni ngumu na pia kwa table hatuko vizuri. So tunashukuru sana Mwenyezi Mungu for these 3 points. So naweza shukuru wachezaji wangu for the great character, na sana sana ni nikispecify kapteni ile naweza sema ile zeal influence ameleta kwa wachezaji ni amazing.
Tumefanya mistake ya kurudisha mpira nyuma kila dakika. Nimwambia watu wanapiga mpira mbele, cheza unaenda kwa mbele. Tumefanya mistake, yani kuizama magoli tumetufunga ni bali sio bora sisi wanafanya construction, hapana. Ni bole zile sisi tunapoteza, tunataka kurudisha nyuma. Unasikia ni hizo, lakini hizo ni zinakosolewa. Ndio mchezo tumeshakubali kufungwa, tunaenda kuandaa mechi ya kufuata.
Kikosi cha timu ya Yanga kinaendelea na mazoezi kujiandaa na mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Azam FC itakayochezwa Jumatano hii saa 1 kamili katika uwanja wa Azam Complex. Ofisa habari wa Yanga Hassani Bumbuli amezungumzia mambo yanavyokwenda kwa wananchi.
Walimu wanafanya final touches kulingana na makosa ambayo yalikuwa yameonekana katika siku za hivi karibuni, kujaribu kuweka sawa maeneo mbalimbali, kwa sababu mchezo wenyewe tunaoendea sio mchezo wa kitoto. Ni miongoni mwa mechi kubwa sana kwenye nchi yetu ya Tanzania, kwa maana ya tunawaheshimu Azam, wana kikosi kizuri na vitu kama hivyo. Lakini maandalizi mengine pia yanakwenda vizuri kuhakikisha kwamba namna gani wanayanga wataingia uwanjani. Kwa ndugu zetu wa N-Card tunawasiliana nao na wenyeji wa mchezo wa Azam wamekwisha tangaza viingilio, na sisi tunaendelea kuwahimiza wanayanga kununua tiketi mapema kupitia mitandao, lakini pia hata siku ya mchezo wenyewe waweze kununua tiketi mapema na kuingia uwanjani mapema ili kuepusha usumbufu wa dakika za mwisho, kwa sababu uwanja wenyewe ni mdogo. Lakini yote kwa yote wachezaji wako sawa sawa na tunataraji kuwa tutakuwa na mchezo mzuri sana dhidi ya Azam, na mwisho wa siku sisi tumejiandaa kwa ajili ya kupata ushindi, tukusanye pointi 3, tujiweke katika mazingira mazuri zaidi ya kutoa ubingwa, kwa sababu Azam ni moja ya timu ambazo zinakuja kwenye mbio za ubingwa, na ili sisi tuwe mabingwa lazima wale wanaofukuzia ubingwa tuwafunge. Kwa hiyo tumejiandaa vizuri kuhakikisha kwamba tunapata pointi 3 hizo mbele ya Azam. Tunaingia Azam Complex tukiwa na confidence kwamba hatujawahi kupoteza mchezo kwenye uwanja ule, na tunataka kwenda kuendeleza historia yetu ya kutokupoteza mchezo kwenye uwanja huo.
Kuna baadhi ya wachezaji majeruhi ndani ya kikosi cha Yanga na hapa Hassan Bumbuli anaelezea wanavyoendelea, akiwemo Faisal Salum, Khalid Aucho, Yacouba Songne pamoja na Saido Ntibazonkiza.
Yote baada ya kurejea tumekuwa na majeruhi ya wachezaji kadhaa akiwemo Faisal na Khalid Aucho ambao siku ya Jumatatu wamekwenda kufanyiwa vipimo, na maana yake tutapata maendeleo yao kadri ambavyo Madaktari watakuwa wakiwafanyia matibabu, lakini wengine wote the rest wako vizuri. Akina Yakuba wanaendelea vizuri na program za fitness. Maana yake ni kwamba nadhani baada ya mchezo wa Azam, michezo mingine wanaweza wakawa wako tayari kwa ajili ya kuitumikia timu. Na tumekwisha pata alama tatu nyingi na kwenye michezo migumu bila wachezaji wao kuwepo. Tunakiri kwamba ni wachezaji ambao huwa tunawategemea sana kwenye kikosi cha kwanza, lakini Yanga ina kikosi kipana sana. Tuna Shua Boy pale katikati, tuna kina Zawadi Mauya, tuna Saido amerejea yuko vizuri, tuna viungo wengine wengi tu ambao wanaweza wakacheza pale. Kwa hiyo kukosekana kwao kuna udambudambu utakaopotea, utakaokosekana, lakini si msingi wa kusema tutakosa pointi tatu, kwa sababu pointi tatu zinaandaliwa kulingana na wachezaji waliopo. Kwa hiyo mwalimu na benchi lake la ufundi wameandaa timu ya ushindi nje ya hao wachezaji ambao nimekutajia.
Timu ya Biashara United itacheza mechi ya ligi kuu ya NBC dhidi ya Mbeya Kwanza Aprili 6 mwaka huu katika uwanja wa Nyamagana uliopo jijini Mwanza. Meneja wa Biashara United Frank Wabare anaelezea maandalizi yao yalivyo.
Kwa muda mrefu sasa tumekuwepo hapa kwa ajili ya maandalizi ya mchezo wetu na Mbeya Kwanza, na kama unavyofahamu mechi zote kwa sasa ni fainali, hakuna mchezo wa kupuuzia, maana kila mechi ina pointi tatu muhimu. Kwa hiyo tuko hapa kwa muda huo wote mrefu kwa ajili ya kuhakikisha kwamba tunakiandaa kikosi vizuri ili kuweza kuhakikisha kwamba tunaweza kupata hizo alama tatu muhimu katika mchezo utakaochezwa ya siku ya Jumatano, kwa maana ya tarehe 6 majira ya saa 10 kamili pale pale katika uwanja wa Nyamagana hapa jijini Mwanza. Na tumeendelea kupata ushirikiano wa kutosha kwa wana Mwanza na viongozi wa chama cha mpira hapa mkoani Mwanza. Ushirikiano ni mkubwa sana. Kwa hiyo hatuna kasoro yote mpaka sasa. Maandalizi yetu yanaenda vizuri, haijakabiliwa na changamoto yoyote kulingana na maandalizi ambayo tumekuwa tukiyafanya. Kwa naamini wachezaji wetu wameelewa uwanja vizuri, wanaofahamu uwanja vizuri, wanafahamu vipimo vyake vizuri. Hakuna shaka lolote litakaloweza kujitokeza kuhakikisha kwamba tunazipata hizo alama tatu ambazo ni muhimu kwetu. Yaani ukweli kwamba tuko katika nafasi nzuri, lakini pia hayupo yeyote aliye katika nafasi nzuri kulingana na alama ambazo tumeachana katika ligi kuu ya NBC unavyoiangalia, ukiacha mbali na Yanga na Simba, lakini timu zingine zote alama zinaweza kufikika. Kwa hiyo yeyote aliye nafasi ya 3, yeyote aliye nafasi ya 4, yeyote aliye nafasi ya 5, ukiangalia na mtu aliye nafasi ya 13 hawana zaidi ya pointi 3, 4, azizidi 5.
Hakuna la ziada katika makala hii ya Mshike Mshike Viwanjani. Kwa niaba ya wote walioshiriki kuiandaa, mimi ni Akida Kilango, nikutakie uwe na usiku mwema.